Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, hongereni wananchi.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kweli. Asante sana kwa pongezi kama hiyo.
Ile gusa achia twende kwao, naona kama
Imejipata. Imejipata.
nayo imejipata eh?
Imejipata. Iko vizuri kwa sababu ndo wakati wake, ndo tunafunga nayo mwaka. Tumegusa, tumeachia, leo mtu kala tano.
Kwani hizi ni salamu, kuna mtu mnamtumia?
Hapana, hii tulikuwa nataka tuzibe kamdomo. Unajua kuna mtu alikuwa na kamdomo sana.
Nani?
Si ule wanaita nini?
Tenje.
Mtenje.
Tenje.
Tatizo ndo kwa waponza. Sisi tulikuwa kawaponza.
Tenje kawaponza eh?
Tulikuwa tunataka tuishie 4. 4-3. Ndo lakini leo tumeamua tuzindue. Yaani Mtenje amezindua uwanja kwa sababu ya kamdomo kake. Na tuambie na hizi ni salamu kwa yote ambayo tunakutana naye. Sasa hivi ni wakati mbaya. Hii funga funga mwaka hii unaiona ilivyo. Kwa hiyo au kumbe tutapo kupinduka mwaka mbaya kuja kuanzia tarehe 3 tarehe 4 huko ni hatari.
Huko mbele kuko vibaya. Kwamba zile goli 5 ambazo mlikuwa mnazipata nyuma mmeanza tena kuzirejesha kipindi kile cha 5G ya Mr. Gamon.
Yani sasa ile 5G sasa ndio imerudi, sasa hivi ndio imejipata rasmi kwa sababu ya kuendelea, ya muendelezo. Ile tulikuwa tunapata labda 5G lakini hii ya muendelezo. Kwa hiyo tunakutana naye sasa hivi. Sisi tumekosa kosa sana tatu kwa sasa hivi. Lakini ukija ovyo ovyo kuona maneno mengi kuona kama mdomo unakula mkono.
Tarehe 3 dhidi ya TP Mazembe, mechi ya kimataifa. Wananchi mnaitolea sana macho mechi hiyo. Pengine hii ni ishara nzuri mara baada ya ushindi wa goli nyingi leo hii.
Ya ile mechi tunaichukulia kwa uzito wake kwa sababu ni mchezo wa klabu bingwa na mchezo wa kimataifa ambao tunaiwakilisha taifa letu kwenye mashindano ya klabu bingwa. Sisi ndio pekee tunawakilisha mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu kikubwa zaidi ili taifa liendelee kuwa na imani na sisi. Na hiyo mechi ndio inatupa taswira kubwa kabisa sisi tunaenda kwenye hatua gani ambayo inayofuatia, kwa sababu tukishinda mchezo huo tayari tunajua kabisa tuna uhakika wa kupambana mechi zinazofuatia na tukafuzu kwenda kwenye hatua ijayo. Kwa hiyo niseme tu ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ya kisasi, tunahitaji tupate pointi tukiwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Ni muda mrefu nadhani toka mashindano yameanza hatujapata pointi tatu kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunataka pointi tuzipate kwa TP Mazembe.
Pacome ni mmoja wa wachezaji ambao mechi hizo za kimataifa huwa anafanya vizuri, na leo hii amefunga chuma mbili, lakini ile ya kujifunga pia alisababisha yeye. Ni man of the match. Pengine salamu zinawafikia Mazembe kama Pacome huku gari liko moto.
Ya, na ndio maana mwana baadaye tulibidi tufiche silaha zetu ili wao wasitujue zaidi, na hii tulifanya iwe siri ili wote Mazembe wako uwanjani, walikuwa wanaangalia mchezo. Walikuwepo, walituma mashushushu wao, ila tumewafuma mpaka sasa hivi hawaelewi, kwa sababu ule ambao kwa wanadhani atamaliza dakika 90 Pacome hakumaliza. Kwa hiyo mpaka hapa tumewapoteza zaidi, yani mpaka sasa hivi wameondoka na bila, hawajui kinachoendelea, hawajui kinachoendelea. Lakini niwaambie waje taifa wakiwa na amani kabisa, wao watufanyia fujo huko nyumbani kwao. Sisi wa Tanzania kama unavyojua sisi ni watu wa amani na upendo, na tunawapenda, ila na tuambie tu tunachofanya sisi ni upendo. Wao watufanyia fujo, tutaonesha Tanzania ikoje, kwamba kwa nini sisi tuna umoja, kwa nini sisi tuna amani mpaka leo hii, hatuna vita, hatuna madudu ya ovyo ovyo. Kwa hiyo tutafanya na mchezo ukiisha, walitupiga sisi tunawachia Mwenyezi Mungu. Sisi wachezaji wetu ndio watalipiza kwenye pitch. Basi.
Shukrani sana.
Asante sana.